Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mambo haya mawili tunapozungumza katika swala la kukua kiroho, ni kufikia sehemu unaanza kusikia Mungu. Hata kama anaongea mtu wa Mungu, ila wewe unasikia Mungu anaongea. Hiyo ndiyo kazi. Na acha niende pole pole. Mtoto Samueli alikuwa amelala siku nyingi katika hekalu, tena kwenye sanduku la Mungu, lakini alikuwa hajasikia sauti ya Mungu, na alikuwa haijui sauti ya Mungu, lakini alijua sauti ya Eli. Na Mungu alipoita, aliita kwa sauti ya Eli. Nani? Ya Eli. Kumbe ni Mungu anaita kupitia sauti ya Eli. Sikia, hii ni sauti ya mtu wa Mungu, hii ni sauti ya baba hii. Akakimbia kwa Eli, akamwambia, naam baba, niko hapa, umeniita. Hakwenda nje, alisikia sauti ya Eli. Kwa hiyo Mungu alimzungumzisha kwa sauti ya Eli. Hata alipoamka alikimbia kwa Eli. Ndipo Eli anamwambia, mwanangu, kalale, sikukuita. Mtoto Samueli akaenda kulala. Alipolala, Mungu hakubadilisha sauti, hakubadilisha. Akaita tena kwa sauti ya Eli. Aliyeitwa akasikia ni Eli anamuita, akakimbia tena kwa Eli. Pengine angesikia sauti nyingine, angeenda kumwambia baba yangu, lakini asikia kuna mtu ananiita, kuna mtu ananiongelesha. Lakini Mungu hakusema kwa sauti ya mtumishi mwingine, alimzungumzisha kwa sauti ya baba yake huyo.
Amina.
Na akamkimbilia mara ya pili, akasema, naam, umeniita. Ndipo Eli akagundua ni Bwana aliyemuita yule mtoto. Yako mambo pale ya kujifunza, mambo mawili. Kabla hujaanza kuisikia sauti ya Mungu, lazima uanze kuisikia sauti ya Eli kwenye maisha yako.
Amina.
Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu kabla hujamjua Mungu kuna mtu atakayesababisha umjue Mungu. Kabla hujamjua Mungu kuna mtu anayesababisha ufikie mahali pa kumjua Mungu anaongea. Kwa jambo la kwanza ni hili, kabla hujaanza kusikia sauti ya Mungu lazima ufaulu kuisikia sauti ya Eli, kuijua sauti ya baba yako wa kiroho. Maana kuna sauti nyingi. Hili neno Yesu ndo alikuja kulizungumza katika Yohana. Anasema kondoo huwa anasikia sauti ya mchungaji. Ukishindwa hapo utachanganyikiwa, kwa sababu kwa kizazi tulicho nacho hichi utasikia sauti nyingi, utasikia sauti nyingi, na kama utaruhusu masikio yako yakasikia sauti nyingi ukashindwa kuijua sauti ya Eli, ni rahisi kuitika sauti ambazo hazina maelekezo ya kimungu. Yesu alilizungumza neno hili kwa uzito sana. Tutarudi hapa, tunarudi katika Yohana. Hii ni sura ya 10. Yohana sura ya 10. Mstari wa 8, Bwana akaita mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto, akamfundisha namna ya kuitika, lakini sauti ni ya kwake, wala Mungu hakutumia sauti ya mtu wa nje. Wala Mungu hakutumia sauti ya nje. Sauti za nje zinachanganya. Nimeona watu wakiharibiwa.
Nimeona watu wengi wakiharibiwa kwa sauti za nje. Ndio maana mimi nilipookoka, kati ya kitu ambacho nilikishinda ni sauti za nje. Kwanza nilimwamini mzee wangu na mama, na Mungu alianza kunizungumzisha kwa kiwango kingine. Sikutamani kusikia sauti za nje, kwa sababu naelewa sauti za nje jinsi adui anaweza akazitumia. Sauti za nje ziko hivi. Watu wa nje wanaweza wakaanza kukuambia, yani wewe uko vizuri kuliko baba yako. Kumbe hata kwenye maisha ya kawaida, ukiwa na mtoto nyumbani akawa anasikiliza sana mama ya kule nje, nasema na wamama, huyo mtoto amekuharibikia. Hautatoamo mtu. Hautatoamo mtu. Akawa na vikundi vya mamama fulani kule ndo anayasikiliza sana kuliko wewe, hautatoamo mtu. Utaanza kuona kiburi kinaanza kuinuka kwa muda mfupi tu. Utaanza kuona, kwa sababu adui hutumia sana watu wa nje. Tunataka tukatazame maneno machache. Haleluya. Ni sura ya 3 inatusaidia mambo machache. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3 inasema, basi mtoto Samueli, inaanza hivyo mstari ule wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3. Kila mtu amefika mwenye Biblia, ndio maana ya ibada kama hizi. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, lakini hajawahi kusikia Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Tena amelala kabisa, alishaweka hapo palipo na sanduku la nani?
La Mungu.
La Mungu, sio la Bwana. Kuna mambo machache hapa ambayo tunaenda tuna noti. Alikuwa amelala hekaluni palipo na sanduku la mzee wa siku. Alikuwa amelala hapo. Basi mstari wa 4, wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, maana hajui sauti ya Mungu, hajui kila kitu. Ilikuja sauti ya pili na ya tatu, ndipo Eli akagundua ni Mungu huyu mzee wa siku anamuita huyo mtoto. Sasa tunachokwenda kukiangalia leo ni hichi. Samueli alikaa siku nyingi na alilala siku nyingi kanisani, lakini alikuwa bado hajasikia Mungu anazungumza. Alikuwa anamsikia Eli. Ndio maana hata alipoitwa alikimbia kwa Eli. Hivi ni viwango viwili, kumsikia Mungu na kumsikia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu viwili, kumsikia Mungu na kumsikia mtu wa Mungu. Eli alikuwa ni kuhani, ni mtu wa Mungu, yuko pale kwa ajili ya Mungu. Na tunamuona mtoto Samueli alikuwa akimtumikia mtu wa